Dr. Rita Kabati anauliza, je, lini mradi wa umwagiliaji wa kata ya Ikweha uliopo jimbo la Mufindi Kaskazini utakamilika? Swali hili linajibiwa na naibu waziri Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Rita Enespher Kabati, mbunge wa viti maalumu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, skimu ya umwagiliaji Ikweha ni miongoni mwa skimu zilizoko katika wilaya ya Mufindi yenye ukubwa wa hekta 500. Skimu hii ina mchango mkubwa katika kuboresha maisha ya wananchi katika wilaya ya Mufindi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/2024 Wizara ya Kilimo kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imetenga fedha za kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya kupata gharama za kukamilisha ujenzi wa bwawa na miundombinu ya umwagiliaji katika skimu ya Ikweha.
Mheshimiwa Dr. Rita Kabati, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa muda wa kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa huu mradi umechukua muda mrefu sana kwenye utekelezaji wake na tayari serikali ilikuwa imeshaweka zaidi ya shilingi milioni 800 katika mradi huu na wananchi wa Mufindi Kaskazini wameusubiri kwa muda mrefu sana. Je, serikali sasa katika bajeti hii iko tayari sasa kufanya huo upembuzi yakinifu na kuanza ujenzi wa mradi huu? Swali langu la pili, nini utekelezaji wa maagizo ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Chongolo alipotembelea mradi wa umwagiliaji wa Ruaha Mbuyuni katika wilaya ya Kilolo, kwa sababu ulikuwa na changamoto kubwa sana?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwenye swali lake la kwanza, ni kweli Mheshimiwa Spika, zimetumika shilingi milioni 800 katika hatua ya awali ambayo kazi yake kubwa ilikuwa ni ujenzi wa banio, njia ndefu ya kilomita 3.5 pamoja na vivuko. Lakini katika mwaka wa fedha unaokuja, Mheshimiwa Spika, tumetenga fedha kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ili kupata chanzo cha uhakika cha maji katika skimu hii ili iweze kufanya shughuli za umwagiliaji mwaka mzima. Mheshimiwa Spika, na jambo hili pia tulikaa na mbunge wa jimbo Mheshimiwa Kigahe, tulizungumza kwa pamoja namna ya kuweza kuboresha skimu hii na hasa katika kuhakikisha kwamba tunajenga bwawa hilo kwa ajili ya chanzo cha maji cha uhakika. La pili, la kuhusu Ruaha Mbuyuni, Mheshimiwa Spika, tulipokea maelekezo ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na tayari mimi na Mheshimiwa Aweso tulishatuma timu ya wataalamu kwa ajili ya kwenda kuangalia kufanya marejeo ya usanifu wa eneo lile na hasa kurudisha mto Lukosi katika njia yake ya asili iweze kusaidia maji yale yaende katika mashamba ya wananchi na asilete athari. Na hivi sasa kazi inaendelea Mheshimiwa Spika, naamini baada ya muda mfupi ujao utapata gharama halisi na utekelezaji utaanza mara moja.